Unawezekana umejiuliza sana ni wakati gani ni wakati sahihi kwangu kupata ujauzito au kuconceive. Na pia umekuwa ukipata shida na kujiuliza kwa nini mimi na tatizo la ambalo linajirudia mara kwa mara, UTI sugu pamoja na PID. Karibu tujifunze. Ziko sababu nyingi sana ambazo hupelekea wanawake wengi kuto kuweza kushika ujauzito au kubeba mimba. Zimekuwa ni sababu ambazo zikiwaliza wanawake wengi sana. Moja ya sababu ambazo huwa zinapelekea ni kupata maambukizi katika via vya uzazi, kitaalamu naita pelvic inflammatory disease, au kuwa na uvimbe katika viungo vya uzazi au via vya uzazi. Lakini pia kupata mirija kuweza kuziba, hii pia ni sababu ambayo inapelekea wanawake kutokuweza conceive au kubeba ujauzito. Tatizo lingine ni kuwa na mvurugiko wa hormones au hormonal imbalance. Tatizo hili pia imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha wanawake wengi kuto kuweza kuconceive. Utafahamu vipi kama una moja ya dalili au una moja ya changamoto hizi kwa dalili zake? Dalili zake ni kwamba ukianza na PID unaweza kaanza kuona uchafu unatoka sehemu za siri, unakuwa ni uchafu ambao una kama vile maziwa mtindi. Lakini dalili nyingine ni kutoka uchafu wa njano ambao unaambatana na harufu kali sana, ambapo pia unaweza kutokwa na majimaji ambayo yanaambatana na harufu kali kama vile shombo la samaki. Unaweza kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, unaweza kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, unaweza kupata miwasho sehemu za siri, unaweza kupata kuvimba sehemu za mashavu ya sehemu za siri. Kwa hiyo hizo zote ni dalili. Kwa ukiona dalili hizo ujue kabisa wewe ni mhanga wa changamoto ya PID. Lakini unaweza kujihisi hali ya kuchoka sana wakati wote hata kama hujafanya kazi. Unaweza kujihisi unakuwa na tatizo la kujihisi kama mjamzito. Dalili zote za ujauzito unazipata, lakini bado umekuwa ukipima hauna ujauzito. Lakini pia kupata hedhi mara mbili kwa mwezi, kutopata hedhi, kupata hedhi mfululizo zaidi ya siku 7. Hizo ni dalili mojawapo ambazo zinaonyesha wewe ni mhanga wa hormonal imbalance. Sasa je, inawezekana unapata matibabu mbalimbali na umefanyiwa hata operation ya fibroids au uvimbe, bado tatizo lako limerudi, bado hujapata suluhisho. Liko suluhisho pekee ambalo litakusaidia wewe na litaweza kukuondolea na kukutibu changamoto yako. Maana nimewasaidia wanawake wengi sana, nimepokea kesi hizi nyingi na kuweza kuzitatua kwa kupitia kutoa msaada na kuwapa elimu namna gani wanaweza kutatua changamoto hii. Inawezekana umedharauliwa sana kuhusiana na swala zima la uzazi. Sasa umepata suluhisho. Wasiliana nasi kwa namba zinapita chini ya hii video ili kuweza kukusaidia. Huduma yetu popote pale ilipo inakufikia. Asante.